Lililojitokeza jana Mbinga, ambapo mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Tundu Lissu alikamatwa kinyama kabisa, na mpaka sasa hatujaambiwa yuko wapi. Hakuna anayejua kutoka kwenye chama chetu wala uongozi wetu kwamba mwenyekiti wetu yuko wapi, tofauti na taarifa ambazo tunapata. Na baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu kukamatwa, mmeona yanayoendelea. Polisi wanafanya harassment, wanapiga mabomu maeneo ya ofisi yetu hapa, nyewe wenyewe tunafanya hapa, mnaona macho watu wanatoa machozi kwa sababu ya polisi kupiga mabomu kwenye ofisi hii. Lakini vile vile pale uwanjani, uwanja wa Matarawe ambapo tunakwenda kufanyia mkutano, polisi wanapiga mabomu pia. Sasa nina key notes ambazo nitazungumzia. Cha kwanza, mawakili wetu ndani ya nchi na nje ya nchi, akiwemo Robert Amsterdam ambaye atashughulika kimataifa, ameshapata taarifa kamili ya kwamba mwenyekiti wetu amekamatwa na yeye ataanza kufanya kazi kimataifa, na tunatoa wito.